Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Onlymoh na hiyo album ya King Kaka, Year of the Pen. Yeah, Onlymoh amekuwa akipata hits consistently. Yeah, na yeye ni brand ambassador wa Kodede Kenya. Hiyo codeine imechange Onlymoh sana. Ebu compare Onlymoh mwenye alikuwa Vixen kwa ile ngoma ya Big Yasa, Smart kwa Streets, na pia Onlymoh mwenye alikuwa kwa Thugnificent juzi juzi, na sasa Onlymoh wa saa hii mwenye ni kaa amefia tu, anakaanga ako high 24/7. Yeah, lakini Onlymoh ikifika ni trap, ako top notch mbaya, ako na flows tofauti, ako na bars kiasi na ako na rhymes. But shida ya Onlymoh ni ati anatumianga beats za wenyewe, as in hana original beats. Hata the latest track yenye wamefanya na Nigashon inaitwa Smoke, walisample beat ya Chris Brown na Lil Wayne ya ile ngoma inaitwa Gimme That. Yeah, na the problem ya kumake music na beats za wenyewe ni ati revenue inaendeanga mwenye beats. Yeah, so Onlymoh pesa yake ya music ni kama anatoa kwa shows, na 34 Bricks somehow hata Onlymoh hawananga shows sana. Yeah, na vile Onlymoh ako na numbers, hiyo revenue yote inaendea mwenye copyright ama maybe wana split. Yeah, somehow unaweza sema Onlymoh anafanyanga shrap cause ni sheng na beats za trap. Yeah, but shida ya kutumia beats za wenyewe ni years from now time Onlymoh hatakuwa na pop, pesa ya royalties itakuwa inaendea mwenye copyright ama watakuwa na split pesa kidogo sana. Yeah, na hiyo time hatakuwa na shows maybe. Yeah, but anyway, away from that, nilimaliza kusikiza album ya King Kaka, Year of the Pen. Ni a dope album. Kuna doba mbili zilinibamba. Kuna hii ngoma inaitwa Silence wamefanya na Scar Mkadinali, ni mbaya. Yeah, na pia kuna doba inaitwa Problems mpya ya alifanya na MK64 na Moti the NRG. Kwanza kwa verse ya Moti ana spit, kuna hii line anasema ati ukipata pesa hata dem hujakopa anakudai. Na pia kuna hii ingine anasema ati ukipata pesa hata mtu hana akili hujifanya anakumind. Ati kwa media wanakusoma kama pedia, encyclo, get it, encyclopedia. Ya sikizeni the album Year of the Pen ya King Kaka ni kama alifika bei ili apate hizo collabos zote kwa hiyo album yake. Yeah, but the album iko fiti manze. Yeah, though si ya hip hop album sana cause amemix na watu wanaimba imba nini. Yeah, kama ingekuwa a hip hop album yote ningeireview, but make sure umeisikiza manze. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.